Utafanya nini wakati unapokutana na changamoto? Kumbuka unataka kupata kitu kilicho kizuri, na yule anayetamani kupata kizuri lazima awe tayari kuvumilia, kutulia, kuweka bidii na kutokuvunjika moyo. Ukipoteza tumaini, utakuwa umepoteza muujiza wako. Ishi ukijua ya kwamba leo unaweza kuwa chini, lakini kesho yangu itakuwa mzuri. Na usiwe mtu wa kuvunjika moyo. Wakati unasikia umechoka, jitie nguvu, omba na tafuta mtu yule unaweza kuzungumza naye. Wakati uko katika shida, usibebe magumu na tabu yako peke yako. Unaishi na watu, tafuta watu wenye akili na hekima, wale unaweza kuongea nao. Na kumbuka ya kwamba unawahitaji watu na watu wanakuhitaji. Hivi kila mara nasema ishi na watu vizuri, wapende, wavumilie, wakubali na watendee mema, kwa sababu wakati unatenda mema unapanda. Leo nataka tuzungumze juu ya jambo moja. Unapokutana na changamoto au na mambo ambayo yanakuwa magumu kwako, utafanya nini? Hujambo mtu wa maana, nafurahi sana kukutana nawe. Kwa majina naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu kiitwacho Men Are Crying, Women Are Weeping, You Have a Bright Future, Do Not Give Up, na vitabu vingine vingi. Nashukuru sana. Nilipoandaa kurekodi ujumbe huu nilikutana na changamoto, lakini swali langu lilikuwa niache au niendelee? Ndiyo swali ambalo nilikuwa najiuliza, lakini nikasema kama nitaacha manake nitakuwa nimeshindwa, kama nitaendelea basi nitapata matokeo. Na ni jambo ambalo nataka tutafakari juu yake wakati unapokutana na mambo ambayo yanayokutisha au mambo ambayo yanaonekana kuwa magumu, utafanya namna gani? Dawa ni gani? Ningekukumbusha kwamba wale waliofaulu walikubali kukumbana na changamoto, walikubali kuwa wavumilivu, walikubali kuchekwa, kudharauliwa na hata kutukanwa. Kubali watu wakucheke, kubali watu waseme mambo, na ningekukumbusha kwamba watu watazungumza. Ukifanya vyema watu watazungumza, ukifanya vibaya watu watazungumza, so watu watazungumza. Lakini kuna watu wengine wakati wanaposikia maneno ya watu, au wengine wanaogopa kufanya mambo kwa sababu ya watu, watu watasema nini? Kama ni kitu kizuri usiache kwa sababu ya watu. Watu wana mambo yao, hivi wewe endelea. Wakati unapokutana na changamoto, ndio neno ambalo tunataka kutafakari leo, ni kwamba kufaulu, njia ya kufaulu inakuwa na mambo mengi. Utakutana na vitu ambavyo vinaweza kukutisha, utakutana na watu ambao wanaweza kukuogopesha, lakini uwe mtu wa kujua kujitia nguvu, uwe mtu wa kuangalia mbele. Angalia mbele na usiangalie nyuma. Na unajua Mungu ni wa maajabu. Wakati aliumba mwanadamu akamwekea macho yaangalie mbele. Alikuwa na uwezo wa kuweka jicho moja hapa mbele na jicho lingine nyuma na jicho lingine huko kando. Mungu alijua angeweza kufanya hivi. Lakini kwa nini Mungu katuwekea macho hapo mbele? Ili tuweze kuangalia mahali tunaelekea. Tusiangalie kule tunatoka, tuangalie mahali tunaelekea, kwa sababu mbele yako ndio kuna baraka na ushindi na muujiza na mambo mazuri. Hivi wakati unapokutana na changamoto, angalia mbele na muangalie Mungu. Mkimbilie Mungu. Jua kuwa na marafiki na watu wale unaweza kuwaelezea. Chagua, usiishi bila watu ambao unaweza kuwa unawaelezea mambo yako. Mwelezee Mungu na eleza kwa watu wenye akili na wenye hekima. Si kila mmoja ambao utamuelezea yale magumu na shida na tabu na changamoto unayopitia. Na nataka kukushauri kwamba wakati mtu anakuelezea magumu na tabu yake, nawe usiende kuyatangaza. Uwe mtu wa akili na hekima, kwa sababu leo anaweza kuwa chini, kesho ni wewe. So nawe ungetaka yako yatangazwe. Hivi ni vizuri kufikiria. Wakati mwingine tunataka watu watutendee mema, yale unataka watu wakutendee watendee. Leo tuna tafakari, wakati unakutana na changamoto ni nini utafanya? Kwanza ni kujua kwamba maisha yanakuwa na mambo mengi na kufaulu si rahisi. Kufaulu inahitaji uvumilivu, kujitolea na kuendelea mbele. Usiwe mtu yule ambaye anakuwa mtu wa kuvunjika moyo haraka. Wengi wamepoteza ndoa zao, wengine ushirika au relationship kwa sababu ya kuvunjika moyo. Hivi ningekuambia wewe ukatae kuvunjika moyo, ujue kujitia moyo. Mimi watu wengi wamenicheka, wamenidharau, wamenitukana, na siri yangu moja ni kutokuvunjika moyo. Naangalia mbele, sisikii yale watu wanasema, kwa sababu wakati unawasikiliza watu utapotoshwa, utapotea, utapoteza. Hayo mambo yakumbuke kwamba ni rahisi kupoteza, kupotoshwa ukiwasikiliza watu. Hivyo wakati unapokutana na mambo ambayo yanayo kusonga, kitu kimoja cha kufanya ni kuamini ya kwamba je, niendelee au nisiendelee? Endelea mbele, ukijua ya kwamba ushindi uko mbele na baraka ziko mbele, si hivi una sababu ya kutulia. So changamoto katika maisha, jua tafuta uso wa Mungu, ongea na watu na jitie nguvu, msikilize Mungu anataka nini. Na kumbuka changamoto zingine zinakuja kutuandaa ili tuweze kupata kitu kilicho kizuri. Unajua, usipopitia muda mgumu kutakuwa na ushuhuda. Ushuhuda pia. Na ushuhuda wako utajenga watu, kwa sababu ulitulia, ulivumilia na ulikubali kungojea, utakuwa na ushuhuda. Hivi wakati unakutana na changamoto, ni wewe kuamini ya kwamba utaweza. Amini ya kwamba sio mwisho wako. Amini ya kwamba ukiamua utapata matokeo mazuri. Lakini usifikiri ya kwamba haiwezekani. Shida ni moja ambayo tunakuwa nayo, tunafikiri haiwezekani. Lakini lazima tuamini ya kwamba inawezekana. Inawezekana mimi kupata. Na usiseme ni mwisho, sio mwisho. Changamoto inakuja kutupatia, lazima changamoto itupe akili, hekima na itupe kuamua na kutambua pia. Wakati tunakutana na changamoto inatupa akili. Kuna wengine walianza, alipata pengine msichana hivi ikawa atashindwa akatafanya namna gani. Hivi ni jambo la muhimu ili mtu aweze kutambua, ajue ili aweze kuendelea. Hivi ni vizuri kujua kutulia, kujua kutambua, kujua kuvumilia. Ukijua kuvumilia na kutambua, utaenda mbali, utafanya makubwa, utafanya mazuri. Manake mazuri lazima ujue kuvumilia na kutulia. Hiyo itakupa mwelekeo, mwongozo, kwa sababu Bwana anataka wewe utulie, na ukijua kutulia hakika utapata mambo mazuri. Jua kutulia. Wakati unakutana na changamoto, usiangalie nyuma, angalia mahali unaelekea. Wakati unakutana na changamoto, jitie nguvu. Na wakati unakutana na changamoto, muombe Mungu akupe nguvu na akili na nguvu. Wakati unakutana na changamoto, sio mwisho wako. Na wakati unakutana na changamoto, kumbuka changamoto inakuandaa kwa jambo lililo nzuri, lililo kubwa.
Na unapokutana na changamoto, changamoto isiache unapoteza mwelekeo. Wengine waliacha kwa sababu walikutana na changamoto. Ni vizuri kujua kutulia na kuvumilia. Basi kitu gani kitakusaidia kusimama kuendelea? Ni imani. Kuwa na imani ya kwamba nitaweza, nitapata, nitafaulu. Na kile unachoamini ni ndivyo utakavyoishi. Unaamini nini? Na kitu kingine ni kushirikiana na watu wenye akili. Tafuta uwe na rafiki, uwe na mtu yule unaweza kuongea naye wakati umechoka, uwe na mtu yule unaweza kuongea naye. Na zaidi, soma neno. Neno linatia nguvu. Hivi shirikiana na watu wazuri, utaweza kuishi kwa salama na furaha. Lakini usiwe mtu wa kufikiri ya kwamba changamoto ndiyo mwisho wako. Changamoto itakufungua macho na akili. Na wakati mwingine changamoto inakuja kutupa nguvu kusimama, kuendelea. Hivi uwe mtu ambaye anaweka bidii. Usichague kurudi nyuma. Na sawa, Mungu ametuwekea macho ili tuangalie mbele, tusiangalie nyuma. Na siri katika maisha ni kujua kuamini ya kwamba niko na Mungu na ninaweza. Kupitia yeye anitiaye nguvu, ninaweza. Na jua kuamini Mungu kwa makubwa, kusema mimi nitafanya makubwa, nitafaulu. Na acha nikukumbushe kwamba kila kitu kinaanza kama ndoto. Hivi usidharau ndoto yako. Na wale waliofaulu walipitia muda mgumu. Na wale waliofaulu walikubali kuvumilia. Na wale waliofaulu walikubali kuendelea, si kurudi nyuma. Na wale waliofaulu wana ushuhuda. Na acha nikukumbushe, kitu kizuri hakitoki pahali pa rahisi. Kama unataka kizuri, wengine wanataka kizuri lakini hawataki kuweka bidii, na hawataki kuwa na imani, na hawataki kuendelea. Hivi ni matumaini yangu ya kwamba utatulia, utavumilia, utaweka bidii na utatenda kwa ujasiri. Usiangalie nyuma na wala usisikie wale wanaokuvunja moyo, lakini jua kusema mimi ninajua nitapata, tafaulu. Hivi tulia, utapata. Ninayo imani mtu wa maana, wewe utafaulu pakubwa sana, kwa sababu wale waliofaulu si tofauti nao, lakini siri ni kwamba waliamua na walichagua kuendelea. Changamoto au mambo unayokutana nayo yasikupe kuacha ndoto yako. Kuna wengine kwa sababu sijui alikuwa ndani ya relationship au ndani ya uhusiano ushirika na mchumba wake, sasa kukatokea mambo akasema basi mimi naacha. Usiwe mtu wa kusema mimi naacha, endelea mpaka upate. Na wale ambao watavumilia watashinda, watapata. Na wale watavumilia watakuwa na ushuhuda. Hey, ukivumilia utapata, utashinda, utakuwa na ushuhuda. Na ukivumilia utajenga wengi. Waulize wale waliofaulu, watakwambia walivumilia. Na usiwe mtu wa kukimbia kimbia. Ni vizuri kujua kusikiliza Mungu na pia kuwasikiliza watu wenye akili, wenye hekima. Na zaidi ndani ya yote, amini ya kwamba una kitu. Kuna tumaini kwa maisha yako. Usiangalie nyuma, angalia mbele. Naitwa Syaviha Mulengya. Tafadhali soma vitabu vyangu, utaweza kupata mafundisho mengi mazuri. Nashukuru kwa kufuata ujumbe huu. Mungu akubariki. Nakumbuka wewe ni wa maana na unaweza kufanya mambo makubwa sana. Ukitulia utafanya mambo makubwa.